Unaambiwa kwamba penzi ni moja kati ya kitu ambacho ni kigumu sana kukificha. Yaani unaweza ukaficha vitu vyote, lakini swala zima la mahusiano ikawa ni ngumu kuficha, kwa sababu kuna zile chembe chembe za mapenzi ambazo huwaga zinaonekana tu kwamba fulani, mbona kama nampenda fulani, unajua issue kama hizo huwaga zina happen. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa muziki na nguli pia wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Of course alikuwa kwenye mahusiano na mrembo Sarah, alikuwa ni mzungu, moja kati ya pisi kali kinomanoma, lakini sasa hivi wamekwisha kuachana kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na mrembo ambaye walizaa mtoto ambaye ni Zuu, huyo mtoto anaitwa Zuu, na sasa hivi by the way wameseparate na mama watoto huyo, japo Harmonize amejitolea kumlea yule mtoto na issue kama hizo hapo by the way zinaendelea. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Insta story ya Harmonize ameshare video clip ikionyesha anamgusagusa kichwani, anagusagusa bleach za mrembo mmoja hapa nchini Tanzania ambaye anahisiwa kwamba ni Kajala Masanja. Unaona kulikuwa kuna story ambazo zina trend kuhusiana na issue ya Harmonize kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala Masanja. Unajua zile trendi sana, fulani amemfanyia vitu fulani, na kuna video ambayo ilionyesha Harmonize anaimba live band by the way, anasema sijui kama nampenda mtaje, unaona watu wakahisi kwamba Harmonize kamtungia nyimbo Kajala, lakini kuna ile tu ambayo alifanya Mwanza ikaonekana pia Kajala Masanja naye yuko Mwanza. So unajua kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvificha hasa mahusiano, umeona. Lakini kama unakumbuka kuna tu ambayo alifanya Mwanza au mradhi alifanya Zanzibar, lakini pia naye Kajala alikuwepo Zanzibar. So umeona kuna ukaribu fulani hivi ambao unakuwepo. Sasa kama umefuatilia picha za Kajala utaona kichwani ameweka bleach, na bleach ambayo ameiweka ukiangalia hiyo video hapo zinafanana, yani zinafanana fulani hivi. Kwa hiyo inahisiwa kwamba ni Kajala Masanja. Harmonize bana hawezi kumshika mwanamume mwenzake kichwani, yani kumpapasa papasa nywele zake bana, unajua ni ngumu. So of course inahisiwa kwamba huyu hapo katika video hiyo hapo ni Kajala Masanja. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize alishare video hiyo na anahisiwa kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo huyu kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Kajala Masanja. Ni moja kati ya warembo kinomanoma, wana shape nini na nini, unajua ni watu ambao kiukweli wamekamilika, japo ukimwangalia unaweza kusema ana mtoto, lakini ni mama huyo, ana mtoto wake ambaye ni Paula Kajala ambaye alizaa na P-Funk Majani, moja kati ya maproducer wa kongwe hapa nchini Tanzania. So kuna tetesi hizo kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii wa muziki hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Harmonize. Sasa video inajieleza hapo kabisa kwamba Harmonize akiwa anamgusagusa nini Kajala kichwani, unaona. Kwa hiyo mapenzi bana ni moja kati ya kitu ambacho ni kigumu sana kukificha. Hebu tathmini hapo, angalia vizuri. Hawaendani ese, hawaendani kabisa. Ukiangalia hizo bleach, ukiangalia bleach kabisa ya Kajala sasa hivi zinaendana kabisa na hiyo video ambayo inamuonyesha huyo mwanadada Harmonize ambaye anayemgusa kichwani, yani bleach zinaendana kabisa. So huenda kukawa kuna ukweli asilimia 70 kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. So hiyo ni moja kati ya story ambayo nimekusogezea, lakini pia make sure unabonyeza button nyekundu ya subscribe lako chini ya video yako, lakini pia bonyeza alama ya kengele basi ili usiwe unapitwa na zile taarifa ambazo tunakuwa tunazidropisha ndani. Lakini pia dondosha comment yako kupitia comment section. Mimi naitwa Dizzon Official. Make sure unafanya hivyo, utakuwa moja kati ya wanafamilia ndani ya Data Kubwa Online.